Generation. We've been called for to show His excellence. Hey, all I require for life, God has given me, and I know who I am. We are a chosen generation. We've been called for to show His excellence. All I require for life, God has given me, for I know who I am. I know who God says I am, what He says I am, where He says I'm at. I know who I am.
Taarifa hapa na mkurugenzi ya kwamba mgeni rasmi amekwisha kufika katika eneo letu hili la tukio. Nitoe tu notification hii, mgeni rasmi atakapokuwa anaingia katika viwanja hivi kuingia meza kuu, nitaomba ukumbi mzima ama wageni waalikwa pamoja na wanafunzi wote tutasimama juu na tutakuwa napiga makofi ama tutaenda na biti ile ambayo itakuwa tumewekewa na DJ Moze vizuri kabisa, na mambo yataweza kwenda kwa usawia. Basi niweze kuomba kikosi kile maalum kiweze kujiandaa kwa ajili ya kuweza kwenda kumpokea mgeni rasmi, na sisi tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza na kuweza kuangalia ili kusudi kila jambo liweze kwenda kwa uzuri kabisa. Yes. Angalia vijana ukakamavu kabisa. Ni ruksa kuangalia vijana hao wana mbwembwe kwelikweli, wakiwa wameimarika katika mafunzo ya ukakamavu. Nasema kwamba tupo tayari kwa ajili ya kumpokea mgeni rasmi, na tunapokuja kwako mgeni rasmi, sisi ni vijana wadogo kabisa wa darasa lisilozidi la 4, lakini ni wakakamavu kwa sababu tumepikwa tukapikika na walimu mahiri kabisa, walimu nguli wanaopatikana katika shule si nyingine katika jiji hili la Dodoma, ni shule ya Ben Carson School. Wanakuja wanasema ya kwamba ukihitaji mtoto wako aweze kupikwa vizuri kabisa katika hali ya ukakamavu, ndugu mgeni rasmi, mlete katika Ben Carson School, hautojuta kwa hakika, utakuwa umechagua fungu jema kabisa. Hebu tusikilize, wanamwambia karibu sana, hii ndio Ben Carson School, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kukuhudumia na kukaribisha katika ukumbi wetu ambao tumeuandaa katika siku hii ya leo. Sisi ni nani hata tusiweze kukarimu na kuonesha ukarimu wetu kwako mgeni rasmi? Tunakuvisha skafu hii kukutambulisha kwamba wewe ni rasmi kweli kweli katika shule yetu hii ya Ben Carson, katika mahafali ya Upper Kindergarten. Sawa sawa kabisa, wanavisha skafu pale kwa uzuri na kuonesha tu ya kwamba wana mapenzi mema na mgeni rasmi. Sawa kabisa, wanafanya vizuri kabisa pale. Na kisha mara baada ya kikosi kisha skafu, wataenda kuweza kumuongoza mgeni rasmi kwa kikosi kile ambacho wamekiacha pale cha bendera na kikosi cha ukakamavu, ili sasa kuweza kumleta rasmi katika ukumbi wetu. Ambia karibu sana. Excellent. Vijana hawa wamepikwa vizuri kabisa, wanatembea kiumaridadi, na kama haujawahi kuona makamanda namna hii, unaweza kuwashuhudia hapa kwa uzuri kabisa. Nategemea kuweza kuona paredi namna hizi zikiwa zinafanyika katika yale paredi za Muungano, paredi za uhuru, paredi kadha wa kadha za sifa za kitaifa, lakini leo tunazishuhudia katika shule ya Ben Carson. Nzuri kabisa, Binti huyu machachari kabisa akiwa anaongoza mgeni rasmi na wageni mashuhuri kuelekea katika kile kikosi ambacho kimeandaliwa cha bendera. Wanatoa heshima yao pale vizuri kabisa, wakiwa wanaonesha bendera ya taifa, lakini pia wakiwa wanaonesha bendera ya Ben Carson School. Mwambie kile kikosi cha bendera na hao wanaokupatia heshima, yani salute. Hiki ni kikosi maalum ili tuweze kuanza rasmi. Kabla tujaimba wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa shule, tuenda kuimba nyimbo hizo mbili tukiwa na wahitimu wetu katika eneo hili la ukumbi. Yes, kamanda. Sawa kabisa. Uendelea kukopi na kukata vizuri kabisa. Nitakwambia uweze kupesti sehemu gani pale itakapokuomba uweze kupesti, alafu ulisahau kukopi, kazi itakuwa ni kwako. Namwambia karibu sana katika eneo teule. Niombe sasa wageni wote waliko mabibi na mabwana tuweze kusimama. May you stand up please, all students of Ben Carson School. And then let's wait and listening the song which will invite the UKG class kwa ajili ya kuweza kuja hapa kwa ukumbi ili tuweze kuimba wimbo wa taifa pamoja na wimbo wa shule. Wanaokuja sasa ni UKG, tuwapigie makofi, vigelegele, ndelemo na shangwe zote kabisa, waone ya kwamba wao ndio ambao wametufanya tuweze kuwepo hapa kwa msaada wa Mungu. Wana shangwe kwelikweli, wanafurahi wakiwa na walimu wao wapenzi, wanaongoza kwa uzuri kabisa, watoto wameshine kwelikweli. Haya, wengine wanasema madamshi, you look plant. Sawa kabisa, wanaongoza vizuri, wanaelekeza katika sehemu yao ya kuketi vizuri kabisa. Yana imependeza kwelikweli. Ninyi hakika ndio ambao wametufanya tuweze kuja katika shule hii ya Ben Carson kwa msaada wa yule aliyetuumba, yani muumbaji wetu Mungu mtukufu. Niwaombe sasa wahitimu wetu UKG, may you stand up please. Sunday DJ. Sunday DJ, wakati tunatuandalia wimbo wa taifa, na mara baada ya wimbo wa taifa tutaenda kuimba wimbo wa shule. Okay, kikosi kinakuja kwanza. Niwie radhi kwa kusimama, lakini hatuna jinsi kwa sababu tumekuja kwa ajili ya watoto, na major role yetu katika siku hii ya leo ni kuwafanya waweze kuwa na furaha, is to make them happy katika siku hii ya leo. Tuone sasa kikosi kinapokuja ndani ya ukumbi wetu huu wa leo, kikosi cha ukakamavu. Kikosi kile cha kwanza kinachokuja kiwa anakuja kwa mwendo wa pole, kwa uzuri kabisa. Sasa hapa, ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, huwa tupige makofi wanapotembea kwa ukakamavu huu. Watakuja hapa kwa ukakamavu, kwa uzuri kabisa, na kuonesha kwamba wamepikwa kwa uzuri. Sasa kwa sababu unaweza ukakuta watu wana mambo yao mengi kweli kweli, na kuweza kuleta kila mmoja aweze kushuhudia, niweze kuomba meza kuu muweze kuketi kidogo, alafu nitawanyanyua baadaye kwa ajili ya wimbo wa taifa.
Naomba muweze kuketi meza kuu tafadhali. Na mara baada ya hapo, niombe wageni waalikwa wote, bibi na bwana, tuweze kuketi, tuweze kuona mambo yakiendelea hapo kwa uzuri. Hao watu unaweza kushangaa wakafanya mambo kwa dakika 20 hapa, alafu watu yakawa sio mazuri sana. Wakati huo tukiendelea kuangalia mambo yanaendelea kwa uzuri hapo, niweze kuomba diwani wa kata yetu hii, kama umeshafika tafadhali sana, siti yako iko hapa mbele meza kuu, naomba unyanyuke pale ulipo.
Makofi mengi tafadhali. Asante sana. Basi mabibi na mabwana, wageni waalikwa, meza kuu tunaweza tukaketi kwa ajili ya kuweza kusikiliza utambulisho, na kabla ya utambulisho niweze kuomba yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya ombi aweze kutupatia ombi la ufunguzi wa sherehe yetu hii ya leo. Karibu sana.
And you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet.
Kwa heshima tusimame tuombe. Mtakatifu Mungu wetu uishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunapenda kutoa shukrani kwa jinsi ambavyo umetupendelea sana, umetupatia pumzi ya uhai, lakini leo siku ya pekee kabisa umetufikisha katika siku hii ambayo tuliitarajia katika shule yetu ya Ben Carson. Mungu wetu wa mbinguni, tunashukuru hata kwa mgeni rasmi kwa kufika, na sasa wazazi na wanafunzi pamoja na wageni wote waliofika tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba ratiba ya leo uendelee kuisimamia hadi tutakapomaliza. Ndilo ombi letu kupitia jina la Kristo Bwana aliye Mwokozi wetu. Amina.
Asante sana wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niweze kuwakaribisha rasmi kabisa katika sherehe yetu hii ya leo hapa katika shule ya Ben Carson. Sherehe yetu ya leo ni sherehe ya kuweza kusherehekea juu ya kuhitimu kwa darasa pendwa kabisa linalotambulika kama UKG. Ukisema UKG peke yake haitoshi, unaweza ukasema Upper Kindergarten. Ndilo darasa ambalo wanaenda kuhitimu katika siku hii ya leo, wenyewe wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kuingia class 1. Kwa wanaenda kupiga stage nyingine ama hatua nyingine katika maisha yao ya elimu katika shule hii ya Ben Carson School. Bila kuathiri utambulisho utakaoenda kufanywa na mkurugenzi pamoja na mwalimu mkuu wa shule hii ya Ben Carson. Natambua kwamba Ben Carson School ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri sana katika jiji letu hili la Dodoma na katika mkoa wetu huu wa Dodoma. Sisi tunasema kama Ben Carson School, wakati wengine wakijaribu, sisi tunafanya. Watatukuta huko mbele na wakicheza, yawezekana mgeni rasmi hawatatukuta kabisa. Na katika sehemu yetu hii ya leo tuna wahitimu wengi kwelikweli katika UKG class. Wakati mwalimu mkuu atakapokuwa anatambulisha, atakutajia pia idadi ya wahitimu katika siku hii ya leo. Wakati wengine wakiwa na wanafunzi watano, sisi tuna umati wa wanafunzi, lakini tunaendelea kualika wanafunzi wengine waweze kuja wengi zaidi. Na yote haya ni kwa heshima ya wazazi ambao wameamua kuweza kutuamini sisi kama Ben Carson School, na ndio maana wanaamua kutuletea watoto na tupo tayari kwa ajili ya kuwahudumia. Kwa kusema neno hayo, niweze kumkaribisha rasmi kabisa. Mimi mshalaji wetu wa leo naitwa MC Tunga, ni pamoja na Savip Media Group ambao wanaendelea kutufanyia tukio letu hili kwa uzuri kabisa katika eneo letu hili la Ben Carson. Nimkaribishe kwa heshima na taadhima mwalimu mkuu wa Ben Carson kwa ajili ya hatua ya utambulisho. Karibu sana.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Tunayo furaha kubwa sana katika siku ya leo kwa jinsi ambavyo tumekuja pamoja kufurahia na kuwapongeza watoto wetu wa Upper Kindergarten Grade ambao wanahitimu masomo yao ya chekechea na sasa wanakwenda kwenye hatua nyingine kubwa ya masomo ya shule ya msingi. Ni hatua kubwa sana, hatuwezi tukawacha hivi hivi. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo ametupigania tangu tumeanza, na watoto hawa wakiwa wadogo kabisa sasa wamekuwa wanajitambua. Tunamshukuru sana Mungu kwa neema yake.
Napenda kuchukua nafasi hii kutambulisha kwanza kabisa familia ya Ben Carson. Na kwa sababu MC amesema niwaambie idadi, tunamshukuru kwa sababu watoto wanaokwenda kuhitimu leo ni watoto 34. Mnasemaje? Ni watoto wengi sana. Tunamshukuru Mungu wakiwa wavulana 17 na wasichana 17. Napenda kuwatambulisha kwanza watoto wanafunzi.